Refresh.
Okay, lakini anyways, hatukuwa mbali sana, ilibidi tu balance his story. Moja kwa moja tuliamua kumtafuta Mrisho Mpoto naye tuweze kusikia kwa upande wake baada ya majibu ya 20% katika kusema au kudai kwamba Mrisho Mpoto sio mwanamuziki, ni mwongeaji mwongeaji tu, yani mwanangonjera tu. What do you have to say, Mpoto?
Kwanza huyu alosema hivyo pia tunamshukuru kwa sababu ndo ameleta uelewa, amesababisha uelewa unakuwa mkubwa. Kwanza mtu ajiulize mziki ni nini? Mziki ni sanaa. Sanaa ambayo ina combine instruments pamoja na sauti na vocal. Umeona? Hiyo ndo unaweza kupata nini kitu inaitwa music. Aidha upige ala tupu au utoe sauti tu uimbe. Na wanasema kwenye wataalamu wa muziki wanasema kila mtu ambaye anaweza kuongea ni mwanamuziki. Kwanza yoyote kitendo cha kwamba una sauti maana yake tayari wewe ni musicians. Kwa hiyo unaposema kwamba Mpoto sijui mwanamuziki anaongea, lakini pia kumbuka mimi ni mshairi, mimi ni poet, na sio mshairi tu, mshairi namba 1 Afrika, mshairi namba 3 duniani na tuzo. Kwa hiyo na hakuna mziki ambao hauhitaji mashairi kwa maana ya maneno, upangiliaji wa maneno. Na mashairi yako ya aina mbili, kuna mashairi guni na mashairi ya kimapokeo. Umeelewa? Kwa maana ya mashairi guni pamoja na guni ni yale ambayo hayatumii vina, mizani na utoshelezo, isipokuwa yanaangalia viimbo na ulalo ambao sasa tunaita mashairi ya kisasa. Lakini kuna yale ya kimapokeo ambayo yana vina na mizani, yana hesabu 8 kwa 16. Kwa hiyo yote hayo mimi nafanya. Lakini mimi mziki ambao nafanya, mimi natohoa, mimi naghani, ambapo mimi nimechukua vifaa kwa maana ya instruments, nikachukua na sauti yangu nikaweka pale, ikapatikana hiyo ladha ya mziki. Vifaa vipo, nimekuambia toka mwanzo ni instrument pamoja na voice. Sound ipo pale, vifaa kwa maana instrument ipo, sauti yangu imetumika pale. Unasemaje Mpoto sio mwanamuziki? Sema ni mwanamuziki wa kugani, mwanamuziki wa kutoa, mwanamuziki ambaye ametumia ushairi. Kwa hiyo mimi katika fani na maudhui nimeangalia zaidi maudhui kuliko fani, kwa sababu fani ni backup, ni kichombo ambacho kinakwenda kubeba maudhui hiyo ikiweza kufikisha wapi? Kwenye jamii. Sasa mimi sikutaka kuipa fani nafasi kubwa kuliko ni maudhui. Ndio maana unakuta mashairi yangu mimi sio beti zao mbili zile tatu, unatengeneza mziki mpaka unaisha. Mimi lazima uwe na stanza, beti sio kupungua 6 mpaka 7 ili uweze kueleweka. Si unaelewa? Ndio maana nikasema huu wimbo mzuri, wanasema nyimbo yako nzuri mjomba. Sasa sijui kama nimekujibu swali lako, umpelekee huyo aliyekutuma au bado. Niko tayari kuendelea kukusaidia. Sasa mi fundi, unajua mi fundi, nimekaa kwenye mavyuo makubwa yanayofanya theater duniani, yanayofanya music duniani. Mi fundi, mi ni mtaalamu, na ndio maana unaona miaka yote, karne, vizazi na vizazi, toka kina Mkapa huko, toka Mwalimu Nyerere, unakumbuka nenda Mwalimu, pambano baya kikombo limefikia, vuta ni kuvute, historia imebakia, majonzi yamevikwa taji dhidi ya dua. Nyerere anafariki, sisi ndo tunafanya muziki. Miaka hiyo mpaka leo niko kwenye game. Niambie nani alikuwa kipindi cha Nyerere mpaka sasa hivi yupo? Utakunifananisha mimi na watoto wadogo bwana, unakaa unaongea ongea. Ni bange tu zinamsumbua yule kijana.
Amepungukiwa ufahamu wa namna ya sanaa na muziki.
Hamna, ni kwa sababu anataka tu kujifunza na anataka kujua. Kwa hiyo mimi naona hakuna shida. Isipokuwa mpelekee salamu, mwambie apunguze bange, zitamsaidia sana. Yeah.
Bangi zinakuwa kuelewa unakuwa mdogo.
Ndio maana zimekatazwa na serikali. Ukivuta bange unafungwa.
Refresh.